Haleluya, haleluya. Hebu tumpigie makofi Mungu wakati mchungaji David pamoja na mama wanakuja kusalimia kanisa, na mchungaji David ataendelea baada ya wao kusalimia kanisa. Makofi tena kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Haleluya, vigelegele, nisikie vigelegele kidogo. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba mke wangu kwanza aanze.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi hii. Mungu ni mwema na tunamshukuru Mungu hata kwa kuwepo mahali hapa siku ya leo. Neno moja ambalo nalijua na huwa mara zote nalitafakari ni hili kwamba ndani yake ninaishi, ndani yake ninatembea, tena ninao huo uzima.
Amen.
Bila yeye hakuna ninachoweza kukifanya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbuka mara zote ya kwamba bila yeye, bila Roho wa Mungu ndani yako, hakuna unachoweza kukifanya. Kama alivyosema mama yetu alivyokuja hapa mbele kwamba nimempa Mungu nini mimi?
Come on.
Kwamba nipo, ninaishi, tena ninatembea. Kwanza nimeamka asubuhi. Wengi hawajaamka. Kwa hiyo una kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Ndio. Amen.
Hauna unachoweza kufanya peke yako.
Amen.
Hicho kitu ukielewe kwamba hakuna unachokiweza kukifanya kwa nguvu zako.
Ndio. Amen.
The fact kwamba unaamka, unatembea, unaoga, unakula, mwingine hawezi hivyo vitu.
Jesus.
Kwa hiyo wewe unamshukuru Mungu kwamba ameniamsha. Namshukuru Mungu amenipa tena nguvu, amenipa afya, amenipa uzima. Yote ni kwa sababu yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na neno moja nitakalolisoma alafu nitamwachia Pastor Mngodo aendelee. Iko katika Second Timothy
Timotheo wa pili
chapter 3.
sura ya 3.
Nitasoma mstari wa 12, nitaendelea mpaka 13 na 14.
Amen.
Nitasoma kwa Kiingereza, unasema hivi: Yea, all that will live godly
Wote ambao wataishi utauwa au kumwishia Mungu ndani ya Kristo Yesu
in Christ Jesus shall suffer persecution.
watapita kwenye mateso,
Mstari wa 13. But evil men and seducers shall wax worse and worse,
lakini watu waovu wataendelea kuwa waovu zaidi na zaidi,
deceiving and being deceived.
wakidanganya na wakidanganywa.
Jesus.
But continue thou in the things which thou hast learned
Lakini nyinyi muendelee katika mambo mliojifunza
and hast been assured of knowing of whom thou hast learned them.
na mmekuwa na uhakika kwa yale ambayo mmejifunza au kutoka kwa yule mliyejifunza,
And that from a child thou hast known the holy scriptures,
ya kwamba toka utoto wenu mmeyajua maandiko matakatifu
which are able to make thee wise unto salvation
ambayo yana uwezo wa kuwafanya muwe na hekima au busara kwa wokovu wenu
through faith which is in Christ Jesus.
kupitia imani iliyo ndani ya Kristo Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hilo ndo neno la Mungu ambalo nimesema niwashirikishe ya kwamba wowote wanaompenda Mungu na kupenda njia zake, uwe tayari.
Ndio. Ndio.
Haiwezekani kumpendeza Mungu na at the same time ukapendeza ulimwengu. Utachagua kimoja.
Ndio.
Kama unampenda Yesu na unapenda kufuata njia zake, basi uwe tayari katika yale yatakayokuja.
Ndio.
Kwa sababu adui yako Shetani, ukae ukijua kitu kimoja, hana mpango mzuri na wewe hata siku moja.
Ndio. Kweli. Kabisa.
Yuko kwa ajili ya kukuvuruga, yuko kwa ajili ya kukuondoa.
Ndio. Ndio.
Lakini Mungu ana kusudi na maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tuendelee kumshika huyu Yesu na zaidi kukaa katika neno lake, maana bila neno ambalo ndio la kutuongoza haiwezekani kumpendeza Mungu.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Unataka kumpendeza Mungu, uwe tayari kwamba lazima utapambana na lazima utakumbana na mambo ya kukujaribu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu ndio msingi katika maisha yetu, na bila hili hatuwezi kumpendeza.
Hallelujah. Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nitamuomba Pastor Donis. I will request him to preach with me. I will feel more comfortable if he stands here with me. So I'm going to need you to have a Kiswahili Bible.
Amen. Amen. Nisaidie Biblia yangu ya Kiswahili pale. Glory to Jesus. Okay. Mama alikuwa nayo.
Yes. Praise God. For some reason, I need him here with me today.
Kwa sababu tu fulani ninamhitaji Pastor Donis hapa leo.
I want to thank God for this family here,
Nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia hii,
especially the man and the woman of God of this house.
na hasa watumishi wa Mungu Mchungaji Donis na Mchungaji Nnunu.
Always when we come here, these are the words I speak.
Kila tunapokuja hapa haya maneno ndio huwa nayasema.
They are not just my friends,
Hawa sio tu eti rafiki zangu tu wa kawaida.
but they're my family.
Hawa ni familia yangu.
So when we come here, we come home.
Kwa hiyo tunapokuja hapa huwa tunakuja nyumbani.
Last night we went to pray,
Jana tulikuwa kwenye maombi, mimi na mke wangu,
my wife and I. And we had a good time, couple hours to pray for the church.
na tulikuwa na masaa kadhaa ya kuliombea hili kanisa.
And this morning we woke up again.
Na asubuhi tena tukaamka,
And my wife said, the church again, let's pray.
mke wangu akasema tuombe tena kanisa, hebu tuombe.
And the Lord reminded us to tell you.
Bwana akatukumbusha tukwambie hili.
And he said, tell the church
Akasema uliambie kanisa
that in these last days,
kwamba katika siku hizi za mwisho
I'm going to prune the church.
nitakwenda kulisafisha kanisa.
There's no amen.
Kuna ukimya jamani, hakuna amen.
That's what he reminded us to tell you, that he's going to prune the church.
Hicho ndicho ametukumbusha asubuhi kwamba anakwenda kulisafisha kanisa.
And he will take everything and everyone and anything unwanted.
Atachukua, ataondoa kila mtu, kila kitu anachotaka kitoke ndani ya kanisa.
So when the process begins,
Sasa hiyo mchakato, wanasema Kiswahili, mchakato ukianza,
don't feel sad,
usisikitike,
because it is the Lord's doing.
kwa sababu ni Mungu anayefanya.
And thereafter,
Na baada ya hapo
Jesus will shine
Yesu atang'aa na kutukuzwa
like never before,
kuliko hata mwanzoni, kwa sababu hizi ni siku za mwisho.
because these are the last days. These are not the days to plead with people.
Hizi sio siku za kubembeleza watu,
Like what my wife said,
kama alivyosema mke wangu,
you must make a choice.
lazima uchague.
So he gave me also a scripture for you.
Kwa hiyo akanipa na mstari neno kwa ajili yako.
Now, this is not what I'm going to preach. This is a message for the church.
Kumbuka hiki sihubiri hiki, huu ni ujumbe na kupatia wewe usikilize, ni wa kwako.
And the scripture comes from the book of Job,
Mstari niliopewa unatoka kitabu cha Ayubu
23.
sura ya 23.
And I will ask my pastor here to read from verse 8 up to verse 12.
Tamwomba mchungaji asome kuanzia mstari wa 8, mstari wa 8 mpaka wa 13.
Actually, go up to verse 13. And then 14 will be the last verse.
Halafu 14 utakuwa ni wa mwisho.
I ask you to listen from your heart.
Nataka usikilize kutoka moyoni.
Don't just listen because he's reading.
Usisikilize tu kwa sababu mchungaji anasoma.
Because this is a very sensitive message to you.
Ni kwa sababu huu ujumbe ni wa muhimu sana.
Amen.
Nitasoma. Tazama, naenda mbele, Wala hayuko. Narudi nyuma, lakini siwezi kumwona. Na mkono wa kushoto afanyapo kazi, lakini siwezi kumwona. Hujificha upande wa kuume, hata nisimuone. Lakini yeye aijua njia niendeayo. Akisha kunijaribu, nitatoka kama dhahabu. Mguu wangu umeshikamana sana na hatua zake. Njia yake nimeishika, wala sikugengeuka. Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Lakini yeye ni mmoja, ni nani awezaye kumgeuza? Tena nafsi yake ilitakalo ndilo afanyalo. Kwani yeye hulitimiliza hilo nililoamuriwa. Tena mambo mengi kama hayo ya pamoja naye.
Hapo hapo panatosha. Praise God.
Amen.
If you read the English translation, that last scripture,
Ukisoma Biblia ya Kiingereza huo mstari wa mwisho,
anasema, for God is of one mind.
he says kwamba Mungu
Ni wa nia moja.
ni wa nia moja,
And whatever his soul desireth to do,
na chochote anachokitamani kukifanya ni hicho yeye anachokifanya,
that is what he does. For he performeth the thing that was appointed for me.
kwa sababu wanafanya vile ambavyo vimewekwa, vimeandikwa na kuwekwa kwa ajili yangu.
And in him there are many appointments like this.
Na ndani yake Mungu kuna appointment nyingi za namna hii, kazi nyingi za namna hii.
So I want you to know what God has been doing in this house.
Kwa nataka ujue kwamba kile ambacho Bwana amekuwa anakifanya katika kanisa hili
It is an appointment that he had set before time for you.
ni kazi alikwisha iandaa tangu mwanzo mbele yako.
So now he's performing it
Sasa anaifanya
because he's got something to do.
kwa sababu analo jambo anataka kulifanya.
Job said, I went to the front, I couldn't find him.
Ayubu akasema nilikwenda mbele sikumuona.
I went back, he was not there.
Akasema nikaenda nyuma sikumuona.
To the left, I couldn't touch him.
Kushoto sikuweza kumgusa.
Even to the right, he was not there.
Hata kulia hakuwepo.
He says, but I know that he knows the way that I take.
Lakini anasema lakini anajua njia ninayoichukua, anayoiendea.
Listen to this. After
Sikiliza, anasema
he is done testing me,
baada ya kunijaribu,
I will come forth as gold.
akimaliza kunijaribu nitatokea kama dhahabu.
If you want to be gold,
Ukitaka kuwa dhahabu lazima upitie majaribu.
you must go through some tests. And it's beautiful to know
Na ni vizuri kujua
that heavens has prepared some nice tests for you.
kwamba mbingu zimeandaa majaribu mazuri kwa ajili yako.
So let me say this before I start.
Kwa hiyo ngoja niseme haya kabla sijaanza.
You are one of the most privileged people in the world,
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wamebarikiwa, wamefanikiwa duniani,
especially the ANBC Church.
hasa hapa kanisa la ANBC.
For God to appoint you to go through those tests
Mungu kukuchagua wewe upitie haya majaribu
because he wants you to be gold.
ni kwa sababu anataka wewe uwe dhahabu.
That's why I say you are privileged.
Ndio maana anasema umebarikiwa.
There are many churches that don't go through anything.
Kuna makanisa mengi hayapitii unayoyapitia wewe.
And therefore they should not expect nothing from the Lord.
Kwa hiyo hawawezi kutegemea chochote kutoka kwa Bwana.
So I want you to expect something from the Lord.
Lakini nataka wewe utegemee jambo kutoka kwa Bwana.
So I was reminded of this song, if I can remember it.
Kwa hiyo nilikumbushwa wimbo huu, kama naweza nikaukumbuka.
You feel insignificant, whisper in your wind. Sometimes you feel nobody knows your name. There's somebody watches over you. You don't have to carry this hurt alone. He sees every single tear. He feels everything you're feeling.
He wants you to hold him close. He can dry your eyes. Oh, your heart is what he hears when the world just hears you crying. No matter what the pain, he cares about every single tear.
Haleluya. Haleluya.
He sees everything you're feeling. He's worried about everything you're worried.
Anaona kila ulicho nacho kinachopitia, anafahamu na anajali kila kinachokutia hofu.
Overwhelmed by circumstances out of your control. Hope could be the hardest thing to find when your heart is lost and there's no hope. You don't have to carry this pain alone. He feels everything you're feeling. He sees every tears you're crying. He wants to hold you close and dry your eyes. Oh, your heart is what he hears when the world just hears you crying. No matter what the pain, he cares about every single tear.
Haleluya.
So don't give up.
Kwa hiyo usikate tamaa.
He sees every single tear.
Anaona kila chozi,
He feels every pain you're feeling.
anasikia kila umivu unalolipitia.
He wants to hold you close and dry your eyes.
Anataka kushike karibu yake, kuvute na kufuta machozi.
When the world hears you cry,
Dunia ikusikia unalia,
all he wants to do is to hold you close
yeye anataka kufanya tu ni kukuvuta karibu nawe na kuyafuta machozi yako.
and dry your eyes. Praise be to God.
Mtukuze Bwana kwa makofi.
I am so excited this morning
Nina furaha sana asubuhi hii
because of this short message that I have to share.
kwa ajili ya ujumbe mfupi nilionao asubuhi kwa ajili yako.
And as I was asking the Lord,
Nilipokuwa nikimwomba Mungu asubuhi hii,
what do I tell your people this morning?
ninawaambia nini asubuhi hii watumishi wako?
And he whispered to me.
Akaniambia,
He said, go to the book of Zechariah,
nenda kwenye kitabu cha Zakaria sura ya 3,
chapter 3, and read verse 1 to verse number 6.
soma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6.
So let's go to the book of Zechariah.
Kwa hiyo twende kwenye kitabu cha Zakaria.
So I'm going to read it in English, and my brother here, my pastor, will read it in Kiswahili. And he showed me Joshua the high priest standing before the angel of the Lord. Where was Joshua standing? So he was standing before the presence of God. And Satan standing where?
At his right hand to resist him.
To do what? So if somebody tells you when you come before the presence of the Lord, the devil is not there, something is not right.
Kwa hiyo kutokana na maandiko tuliyosoma kwamba kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Mtu akikwambia kwamba ukienda mbele za Bwana uko tu vizuri, hakwambii sawa sawa.
Amen? This was the high priest,
Huyu alikuwa ni mkuu
anointed by God,
aliyekuwa amepakwa mafuta na Bwana,
bringing people to the presence of God.
anayewaleta watu kwenye uwepo wa Bwana.
But then the Lord opened the eyes of the prophet,
Lakini Bwana akafungua macho ya nabii,
and he saw the high priest standing before the presence of God.
akafungua macho akaona, akamuona huyu kuhani mkuu amesimama mbele za Bwana.
But then he saw something else in the vision.
Lakini pia akaona kitu kingine katika maono,
He saw Satan standing not at the left hand, at the right hand,
akamwona tena shetani amesimama upande wa kulia
for a specific purpose,
kwa ajili ya kazi maalum,
to resist the man of God.
kumpinga mtumishi wa Mungu.
Praise be to God.
Mungu apewe sifa.
So if you think that you can serve the Lord and the devil cannot resist you,
Kwa hiyo ukifikiri kwamba unaweza ukamtumikia Mungu na shetani hawezi kukupinga, Inabidi uwaze tena.
you think again. Ministry is not easy.
Kumtumikia Mungu, huduma sio kitu rahisi.
It's one of the hardest jobs in the world.
Ni moja ya kazi ngumu sana duniani.
That's why Jesus said he who wants to follow me must deny himself.
Ndio maana Yesu akasema yeye atakaye kunifuata lazima ajikane kwanza.
Let's go to the next verse.
Hebu twende mstari wa pili.
And the Lord said unto Satan, which means even the Lord saw Satan. And the Lord said unto Satan, the Lord rebuke thee, O Satan, even the Lord that has chosen Jerusalem rebuke thee. Is not this a brand plucked out of a fire?
Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
The next verse.
Mstari wa pili.
Now, Joshua was clothed with filthy garments and stood before the angel.
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Next verse.
Mstari wa pili unaofuatia.
And he answered and spake unto those that stood before him, saying, Take away the filthy garments from him. And unto him he said, Behold, I have caused thine iniquity to pass from thee, and I will clothe thee with change of raiment or change of garment.
Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake, akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Next verse. And I said, let them set a fair meter upon his head. So they set a fair meter upon his head and clothed him with garments. And the angel of the Lord stood by. Let's go to the next verse, the last verse, verse 6. And the angel of the Lord protested unto Joshua, saying,
Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu.
Praise be to God. Hallelujah. We'll stop there. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Praise God.
Turn to your neighbor and say, I'm glad we're in the house of God.
Hebu mwambie mwenzako, nafurahi tuko kwenye nyumba ya Bwana.
Now, I want you to listen to me.
Nataka unisikilize.
I only have a few minutes to tell you this message.
Nina dakika chache tu za kusema haya maneno.
And the title of this message,
Na ujumbe wangu, kichwa cha ujumbe wangu leo
it says, Change of Garments.
inasema mabadiliko ya mavazi.
Today, ANBC,
Leo kanisa la ANBC
there's a change of garments.
kuna kubadilishwa mavazi.
The old garments are going to be plucked out.
Mavazi ya zamani yanakwenda kutolewa.
Now, this was Joshua the high priest.
Huyu alikuwa ni kuhani mkuu Joshua.
If you look at the description or job description of a high priest,
Ukiangalia maelezo ya kuhani mkuu,
he's the man who was supposed to be very holy
ni mtu au ni mheshimiwa ambaye anapaswa kuwa mtakatifu sana,
because he was carrying the sins and troubles of others to the holies of holies.
kwa sababu yeye ndiye alikuwa anabeba dhambi na matatizo ya watu kwenda patakatifu pa patakatifu.
As a matter of fact, in the Old Testament, the high priest, they would put a rope on his foot right here,
Kusema ukweli, kwa kuhani mkuu anapokwenda mahali pa namna hiyo, walikuwa wanamfunga kamba kwenye mguu.
just in case he was not clean in his heart.
Wanamfunga kamba anapoenda kule mahali patakatifu. Ikitokea kwamba hakuwa msafi ndani yake,
He will be hit dead by the power of God.
atapigwa na nguvu ya Mungu pale patakatifu pa patakatifu.
And since no one could go in there but the high priest,
Na kwa sababu pale patakatifu pa patakatifu haruhusiwi mtu kwenda kule,
if 7 days have passed and he's not out,
yule kuhani mkuu anapokuwa amekwenda kule, alafu akipigwa au sikapita siku 7 hajatoka,
they would just pull the rope.
Inabidi wasiende kule ndani, wanabidi wavute ile kamba.
Thanks be to God for Jesus.
Lakini apewe shukrani, ashukuriwe Mungu huyu Yesu wa mbinguni.
When Jesus came, he took away all the barriers.
Yesu alipokuja aliondoa hivyo kinga zote hizo.
Now we can go to the holies of holies.
Sasa tunaweza kwenda patakatifu patakatifu.
Now we can reach out to God the Father.
Sasa tunaweza kumwendea Baba Mungu wetu, lakini kuna utaratibu.
But there are conditions. Look at this man of God, Joshua,
Hebu muangalie mtumishi wa Mungu Joshua, huyo ambaye alikuwa ni kuhani mkuu, aliyekuwa mpakwa mafuta,
the high priest, the anointed one, standing before the presence of God.
amesimama kwenye uwepo wa mbele za Mungu.
Ask yourself, why would the devil go to resist the man of God?
Jiulize, mtumishi wa Mungu amesimama mbele za uwepo wa Mungu, inawezekanaje shetani naye akaenda mbele za Mungu pale naye akaenda kumpinga?
How dare is the devil to go before the presence of God to resist the high priest who is carrying the sins and the needs of others?
Yaani shetani ana uwezo wa namna gani? Anaweza akaenda mbele za Bwana akaenda kumpinga mtumishi wa Mungu.
Listen,
Sikiliza,
the Lord saw the devil coming to accuse Joshua.
Bwana alikuwa alimuona shetani akija kumshtaki Joshua.
Now the Bible does say in the book of Revelation 10:12,
Sasa Biblia inasema kitabu cha Ufunuo sura ya 10 mstari wa 12
the accuser of the brethren is the devil.
kwamba mshtaki wako huwa ni shetani,
And he accuses us day and night.
na yeye huwa anatushtaki mchana kutwa.
That's why Joshua 1 verse 8,
Ndio maana Joshua sura ya 1 mstari wa 8 Bwana akamwambia Yoshua
God told Joshua, the book of law should not depart out of your
kwamba kitabu hiki cha sheria kisiondoke moyoni mwako,
but learn to meditate day and night, day and night. Then success will come and you will be very prosperous.
kwamba jifunze kukitafakari hiki kitabu na hii sheria mchana na usiku, mchana na usiku, ndipo utaweza kufanikiwa.
So success and prosperity does not come until you learn to meditate the book of the law.
Kwa hiyo mafanikio na baraka huwa haziji mpaka tumejua namna ya kutafakari na kutembea kwenye sheria ya Bwana.
And above that, Joshua was told to meditate day and night because the accuser of the brethren accuses you day and night.
Joshua akaambiwa lazima afanyie hii na atafakari maneno ya Bwana mchana na usiku, kwa sababu hata shetani mshtaki naye huwa anatushtaki mchana na usiku.
But some of us, we only pray in the morning.
Lakini wengine tunaomba tu asubuhi
Or we only pray when it's time to go to bed.
au tunaomba tukiwa tunataka kwenda kulala.
But listen what the Bible says.
Lakini sikiliza Biblia inavyosema.
Our accuser accuses us day and night.
Mshtaki wetu anatushtaki asubuhi na mchana.
So we have to rise up and lift up the standard of our prayer.
Kwa hiyo lazima tuinuke na tuinue kiwango cha maombi yetu.
So ask yourself, this was supposed to be a holy man,
Sasa jiulize, huyu alipaswa kuwa mtakatifu wa Bwana,
the high priest.
huyu nabii mkuu, kuhani mkuu,
And thousands of people looked upon him as a solution.
na watu wengi walikuwa wanamwangalia yeye kama jawabu.
But today he's standing before the presence of God.
Lakini leo wanasimama mbele za Mungu
And the devil came to resist him.
na shetani bado akaja kumpinga.
Why?
Kwa nini?
Because the Bible says Joshua was wearing filthy garments.
Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kwamba Joshua alikuwa amevaa nguo chafu.
There was iniquity in his bloodline he did not even know.
Kulikuwa kuna uchafu ndani yake hata yeye mwenyewe hakujua.
Could you serve God and still don't know that your life is in danger?
Unaweza kumtumikia Mungu na bado usijue kwamba maisha yako yako kwenye hatari.
Yes, it's a possibility. But thanks be to God for his word is light.
Lakini tumshukuru Mungu
That his word is light.
kwamba neno lake ni mwanga.
Through the word of God,
Kupitia neno la Bwana,
the Lord himself had to intervene in that case.
Bwana mwenyewe ilibidi aingilie kati kwenye hilo tatizo.
And he said, Satan,
Akasema, wewe shetani,
I rebuke you in the name of Jesus.
ninakukemea kwa jina la Yesu.
Don't touch my servant.
Usimguse mtumishi wangu.
This is between Joshua and I.
Hii ni kati yangu na Joshua, usiingie.
And the Lord commanded those who were near him
Na Bwana akaamuru wale waliokuwa karibu yake, akawaambia malaika,
and told the angel, he said, let him be sanctified.
akasema hebu atakasike huyo.
Sometimes you need the rebuke of the Lord to defend you.
Wakati mwingine unahitaji kukemewa na Bwana uweze kutakasika.
May the Lord rebuke the enemy for you.
Mungu amkemee adui yako kwa ajili yako, na Mungu akupiganie
May the Lord fight for you. Every battle that you have no idea.
kila vita usiyoijua,
Every resistance that the enemy has placed against you.
kila mapingamizi ambayo shetani ameyaweka mbele yako.
May the Lord stand for you.
Bwana asimame kwa ajili yako.
May the Lord rebuke the enemy for you.
Bwana amkemeshe adui kwa ajili yako.
May the Lord rebuke those who are fighting against you.
Bwana amkemee anayekupinga wewe,
And may he take your old garments away and take your accusations away
na atoe nguo zako za zamani chafu, na atoe kusingiziwa kwako away, akuvalishe nguo safi,
and clothe you with new garments and restore the anointing back and restore the joy back and restore the strength back
arudishe utukufu wake na upako, arudishe na furaha yake kwako, na arudishe nguvu tena kwako,
and restore the spirit of prayer back to you.
na arudishe roho ya kuomba kwako.
You need the rebuke of the Lord to defend you.
Unahitaji kukaribia kwa Bwana kufanyike ili akulinde wewe.
Praise be to God.
Bwana atukuzwe sana.
The high priest did not even know
Huyu kuhani mkuu hakuweza kujua cha kufanya.
that he was clothed with filthy garments
Hata hakujua kwamba alikuwa amevaa nguo chafu, na alikuwa bado anamsifu Bwana, anamtumikia Bwana.
and he was still serving God. There's a scripture in the book of 1 Samuel
Kuna mstari kutoka Samueli wa kwanza mstari wa 12.
and verse 12. See if you can pull that. 1 Samuel chapter 12, right? I said chapter 12.
Samueli wa kwanza
Okay, it's farther down. It's farther down. But the scripture says this.
mstari uko chini zaidi, lakini mstari unasema hivi:
After the Israelites, they have rebelled against God.
baada ya Waisraeli kuwa wamemuasi Bwana.
And Samuel said this.
Mstari ukasema hivi,
He said, even though you have rebelled against God,
Samueli akasema, hata kama mmemuasi Bwana,
but don't you stop to serve the living God.
msiache kumtumikia huyu Mungu anayeishi.
Come back to him and let your lives be turned.
Rudini kwake, mpe yeye awabadilishe maisha yenu.
And Samuel said, may the Lord help me that I should not sin against him to stop to pray for you.
Na Samueli akasema, na Bwana anisamehe na anisaidie nisiache kuwaombea.
So, ANBC Church,
Kwa hiyo kanisa hili la ANBC,
I have this message for you.
nina ujumbe huu kwa ajili yako.
God is just changing the garments.
Mungu anabadilisha mavazi,
And when your garments are changed,
na mavazi yatakapokuwa yamebadilishwa,
the spirit of accusation will lift up.
roho ya kusingiziwa itaondolewa,
The spirit of being downcasted will lift up.
roho ya kusema vibaya itaondolewa,
The spirit of feeling down and low will lift up.
roho ya kujisikia uko chini sana, umefinywa chini sana itaondolewa,
And the Lord will restore his presence again.
na Bwana atarudisha uwepo wake tena.
Now, it doesn't mean the presence of the Lord was not there.
Haimaanishi kwamba uwepo wa Mungu ulikuwa hauko pale.
But see, there are times, because I read the first scripture from the book of Job, that God has appointments for us.
Sio tu hivyo, Bwana, nimesoma katika maandiko kwamba Bwana wakati mwingine huwa anakuaga na wakati maalum kwa ajili yake mwenyewe.
So when you go to the doctor, you know the time and the date of the appointment.
Unapoenda kwa daktari, daktari huwa anajua saa na wakati wa appointment yako.
Unfortunately, the appointments from God,
Lakini sasa kwa bahati mbaya, appointment ya Mungu mwenyewe
you don't know the time.
huwa hatujui muda.
He can just decide to start with you today.
Anaweza akaamua kuanza na wewe leo,
He can wait until tomorrow.
anaweza akaamua asubiri mpaka kesho.
But those who serve God must be ready to suffer persecution.
Lakini wale wanaomtumikia Bwana lazima wawe tayari kupita kwenye mateso.
You must be ready to go through these stuffs.
Lazima uwe tayari kupita kwenye hatua hizi.
If somebody told you when you become born again, you will not go through hell, they lied to you.
Kama mtu alikwambia kwamba unapokuwa umeokoka unamfuata Mungu hautapata matatizo, walikudanganya.
David said, though I walk through the valley of the shadow of death,
Daudi akasema hata ninapopita, japo nipitapo katika bonde la uti wa uvuli wa mauti, sitaogopa.
I will not fear. Listen, it's just the shadow, it's not death.
Kumbuka, hiki ni kivuli tu, sio kifo.
He said the shadow of death, it will look like death, it will smell like death, but it's not going to kill you.
Anasema ni kivuli tu, ni kivuli tu, kitanukia kama kifo, kitafanana kama kifo, lakini hakitakuua.
Praise be to God.
Haleluya.
And David said, if I make my bed in hell,
Na Daudi akasema hata nikitengeneza kitanda kuzimu, wewe Mungu utakuwa pamoja nami kule.
thou art there with me. So even though you're going through rough time,
Lakini hata kwa hiyo, hata kama unapita wakati mgumu,
make sure the Lord is with you.
wewe hakikisha Bwana yuko na wewe.
Make sure he has not left you.
Hakikisha Bwana hajakuacha.
And make sure you do not leave him.
Hakikisha hujamwacha Bwana.
Amefanya ahadi kwenye Waebrania that I will never leave you, nor forsake you.
Amefanya ahadi kwenye Waebrania kwamba sitakuacha wala sitakupungukia.
So if someone has to leave, it's going to be you.
Kwa hiyo kama ni mtu ataacha, itabidi wewe ndio uondoke.
When Joseph was going through hell,
Yoshua alipokuwa akipitia matatizo,
Joseph,
Joseph,
the Bible says this.
Yusufu alipokuwa anapitia magumu, Biblia inasema hivi,
Yes, the Bible says this. And God was with Joseph.
na Mungu alikuwa na Yusufu.
So God is with ANBC.
Kwa hiyo Mungu yuko na ANBC
Even though you're going through hell.
hata kama unapitia magumu.
You know how I know that?
Unajua najuaje hivyo?
You're still here.
Bado uko hapa,
You're still here.
bado upo.
The pastor and his wife are still here.
Mchungaji na mke wake bado wapo, na Bwana yupo.
And the Lord is here. Joseph, Yusuf, he had lost hope.
Yusufu alikuwa amepoteza matumaini, lakini alipokumbuka kwamba Bwana yuko nami, akapata tena ujasiri.
But when he remembered, the Lord is with me, courage came back. Even though they took his old garment
Hata kama waliondoa nguo zake za zamani wakaziharibu,
and destroyed it and sent a wrong report to the father.
wana wakasema maneno mabaya kwa baba yake, lakini wakati ulipokuja
But when time came, Joseph was given a new garment.
Yusufu alipewa nguo mpya.
And from a prisoner, he became a prime minister.
Kutoka kwenye jela akawa waziri mkuu.
Even those who accused him could not say nothing on the day when he was appointed to be a prime minister.
Hata waliomsingizia hawakuweza kufanya chochote alipokuwa amechaguliwa kuwa waziri mkuu.
This is to prove this is the Lord's doing and it's marvelous in our eyes.
Huu ndio uthibitisho, na hii ni kazi ya Bwana, na Bwana ni wa ajabu.
So don't walk away from the presence of God.
Kwa hiyo usiondoke kutoka kwenye uwepo wa Mungu.
Don't walk away from this altar.
Usiondoke katika madhabahu hii.
Don't run away from God.
Usikimbia kutoka kwa Bwana.
Run to God.
Kimbia kwenda kwa Bwana.
Run to God.
Mkimbilie Bwana.
Run to God.
Mkimbilie Bwana.
Run to God.
Mkimbilie Bwana.
For this is where you will be established and you will see the presence of God.
Maana hapa ndipo ambapo utajengwa na utauona uwepo wa Bwana.
When a new garment comes upon you,
Nguo mpya inapokuja juu yako, vazi jipya,
fresh oil comes upon you,
kwanza mafuta mapya masafi yanakuja juu yako.
fresh anointing comes upon you.
Upako mpya unakuja juu yako.
Kanda bo shatabaya, rekopo sotoba, lembo sotabaya.
Harababasuya kendamayado rokobrasaba.
Fresh oil comes upon you.
Mafuta masafi mapya yanakuja juu yako.
Fresh eyes comes upon you.
Kuona kupya kunakuja juu yako.
Fresh understanding comes upon you.
Kuelewa kupya kunakuja juu yako.
Listen to me.
Hebu sikiliza.
Love God more than anything.
Mpende Mungu kuliko chochote.
Love Him more than anything.
Mpende kuliko chochote.
Job said,
Akasema, Ayubu akasema,
Ayubu alisema, I love the word of God more than my necessary food.
ninalipenda neno la Bwana kuliko hata mambo yangu, mahitaji yangu mwenyewe.
Listen, all these things are passing away.
Vitu vyote vinapita,
But those who desire to do the will of God will be established and stand forever.
lakini wale wanaotamani kufanya mapenzi ya Bwana watadumishwa na kusimama milele.
Praise be to God.
Haleluya!
Praise be to God.
Bwana tukuzwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Listen to me.
Hebu nisikilize.
This is a new day for you.
Hii ni siku mpya kwa ajili yako.
God is changing the story.
Mungu anabadilisha habari yako.
He's putting a new garment.
Anakuwekea mavazi mapya.
He's removing the past story.
Anaondoa habari zilizopita.
He's bringing healing back to you.
Analeta uponyaji juu yako.
He's bringing restoration.
Anakuletea kukombolewa tena, kurudiwa tena.
Restoration. Open your eyes and see.
Fungua macho yako uone.
The best is yet to come.
Mambo mazuri yanakuja.
He's here to make things all right.
Yuko hapa kurekebisha mambo.
He's here to change hearts.
Yupo hapa kubadilisha.
He's here to break yokes.
Anakuja kuvunja pingamizi.
He's here to transform.
Anakuja kukubadilisha.
And he's here to tell you,
Na anakuja kukuambia
appointed time is here.
kwamba wakati uliokusudiwa ni sasa.
The Bible says, until time came, the word of the Lord tested him.
Biblia inasema mpaka wakati ulipofika neno la Bwana lilimjaribu.
The same word that God gave you through this man and this woman of God,
Neno hilo hilo ambalo mtumishi wa Mungu Donis na Nnunu walikupatia madhabahuni hapa,
that word has tested you.
lile neno sasa linaanza kukupitisha wewe kwenye mtihani.
And I tell you, if you stood the test of time,
Na kama umeweza kusimama kwenye mtihani huo, lazima utakuwa dhahabu.
you shall become gold. You shall become gold.
Utakuwa dhahabu.
It's not easy to be gold.
Sio rahisi kuwa dhahabu.
2 Timothy chapter 2
Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19.
and verse 19. Verse 19.
Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19.
The Bible says, nevertheless, the foundations of God, they stand for sure.
Biblia inasema,
Having this seal, the seal is the Holy Ghost. That is the seal. Having this seal, the Lord knows those who are his. And therefore, let everyone who call the name of Christ depart from what? From iniquity.
lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri huu, na muhuri ni Roho Mtakatifu. Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu.
Listen, the Lord knows your name. He knows if you belong to him or not. You cannot fake it.
Anasema Bwana anajua wa kwake, anakujua wewe, anajua kama wewe ni wake au sio wa kwake, huwezi kumdanganya.
So if you mention the name of Christ, walk away from sin.
Kwa hiyo kama unalitaja jina la Bwana lazima uende ukimbie dhambi.
The pastor is not going to walk away from you.
Mchungaji hata ikimbia dhambi kwa ajili yako wewe.
You have to do it.
Wewe lazima ndio ufanye hivyo.
Listen to verse 20.
Hebu sikiza mstari wa 20.
Verse 20. He says, but in a great house there are not only the vessels of gold and silver, but also wood and earth, and some to honor and some to dishonor. Now watch this. Every vessel that is mentioned there, there's a process to purify it. Gold needs fire. Silver has a different process. If you take wood and purify with fire, it's going to burn completely. If you take clay and burn with fire, you're going to mold it and mold it again. If you want to become a vessel of honor, there's another process. We will see the next verse. Interpret it for me. Kiswahili.
Basi katika nyumba ya kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina heshima.
Next verse.
Mstari unaofuatia.
If a man therefore purge himself through this, purging is necessary. If you purge yourself, it's not if the pastor purges you. If you purge yourself from this, you shall become a vessel of what? Sanctified and ready to be used by the master for good work.
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa. Lazima kusafishwa, lazima kusafishwa. Kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Vyombo hivi vilivyotajwa ni vyombo ambavyo kila kimoja kina namna yake kinatengenezwa. Vingine vinatengenezwa kwa udongo na vinachomwa. Chombo ambacho hakichomwi kinafanywa vingine, ukikichoma kitateketea. Utaratibu wa kutengeneza hicho sio moto.
You guys have prayed years ago,
Ninyi hawa watu miaka mingi mmekuwa mnaomba,
but now you have forgotten.
sasa mmesahau.
And I'll tell you what was your prayer.
Hebu nikwambie maombi yenu ninyi, nakumbuka
This is what you have been praying to God.
haya ndio mmekuwa mnaomba nyinyi kwa muda mrefu, kwamba Bwana tutakase,
Lord, purify us. Make us vessels of honor.
tufanye kuwa vyombo vya heshima,
Use us to shine in this Columbus,
tutumie tuweze kung'aa katika mji wa Columbus, katika nchi ya Amerika.
in this America. And the Lord said, I have heard your prayers.
Na Bwana akasema, nimeyasikia maombi yenu.
I'm waiting for appointed time.
Sasa ninasubiri wakati uliokusudiwa.
And the appointed time came.
Na wakati uliokusudiwa ukaja,
He started to purge the church.
akaanza sasa kutakasa, akaanza kuweka moto.
He started to release fire. He said, everything that has to shake will shake.
Kwa hiyo kila kinachotakiwa kitikiswe kinatikiswa.
To break the fake from the fact.
Atavunja vilivyo visivyo sahihi.
So he started from the top, from the men and women of God.
Kwa hiyo akaanzia juu, akaanza na watumishi wa Bwana.
Because you don't know what they had to go through.
Haujui anayoyapita na walioyapitia.
And the Bible says the judgment must begin in the house of God.
Na Biblia inasema kwamba hukumu lazima ianzie ndani ya nyumba ya Bwana.
And now he moved to the people.
Sasa anaenda kwenye watu, anaanza kutoa vitu, anakata na kutakasa, anakata na kutakasa kila mti.
Started to take things out. He's purging. He's pruning every branch. Why? Because he Fulfills the prayer you prayed long time ago.
Kwa nini?
Make us vessels of honor so we can serve you.
Kwa nini? Kwa sababu wanakamilisha maombi uliomba, uliosema kwamba nitakase unifanye kuwa chombo kitakatifu kisafi.
No matter how much you pray to get out of this,
Haijalishi unaomba kiasi gani uweze kutoka kwenye hili, hata kutoa mpaka amalize kutengeneza, mpaka aondoe vichafu, mpaka akufanye kuwa chombo cha heshima.
he's not going to take you out until he's done purging you. Until he removes the impurities. Until he makes you a vessel of honor. And that's why Job said, after he's done testing me, I shall come forth as gold.
Ndio maana Ayubu akasema, akishamaliza kukujaribu na kukutengeneza, utatokelezea kama dhahabu.
You just don't become gold.
Hauwezi tu kuwa dhahabu hivi hivi, lazima upite kwenye moto.
You have to go through fire. In the world system,
Na kwenye mambo ya duniani, wale ambao wanaruka kwenye ndege, unapokwenda uwanja wa ndege
those who fly, when you go to the airport, you will see they have a red carpet that's going to the plane.
utaona wameweka carpet nyekundu inakwenda kwenye ndege.
Now, if you have an economy ticket,
Sasa kama una ile tiketi ya daraja la tatu au la nne,
daraja la tatu au la nne. Now, don't you ever think that carpet is for you.
sasa usidhani kwamba ile carpet nyekundu wewe ni kwa ajili ya watu wa daraja la tatu la nne.
Because you will hear them say something like this.
Utasikia airport pale wanasema hivi,
We would like our elite members, please.
tutapenda wale waheshimiwa kwanza
They will go through the carpet.
watapita kwenye carpet, halafu wale daraja la kwanza, halafu wale wa daraja la watu wa biashara, halafu wote wakishaingia sasa
And then the first class, please. And the business class, please. After they're all in, somebody will come and roll the carpet away.
anakujaga mtu wengine mnakuwa hamjui, umekaa pale, anakujaga mtu anaikunja ile carpet nyekundu anaitoa,
Or they will close a little door there.
au kuna kamlango huko ambako watu wanaopita kwenye carpet nyekundu wanakapitiaga, wanakafunga kwa kamlango, halafu wanasema waha wote
And they say, the rest, please go through the other side.
mtapita, Wanyakyusa wote, Wandengereko wote, Wabembe wote mnapitia upande huu.
What happened there?
Unajua kinatokea nini hapo?
According to the money that you were willing to pay,
Ni kutokana na pesa ambayo wewe ulikuwa na uwezo kulipa, ulikuwa unapenda ulipe nauli,
according to the cost that you pay will get you a position.
gharama ulioona kwamba wewe ndio unaweza ukalipa ndio inaweza kukusaidia upite wapi.
It's just like when you join the golf club.
Ni sawa sawa kama ukijiunga na wale wanaocheza gofu wale
You say, if you want to become a diamond member,
wanasema kama ukitaka kuwa kwenye watu wa diamond, alimasi,
$100.
shilingi dola 100.
If you want to go a little bit lower,
Kama ukitaka kwenda wale watu wa chini dola 60.
$60. And if you just want to be a regular member,
Ukitaka tu kuwa wewe uwe tu mshirika tu wa kawaida ni dola 20 tu.
just $20. But be sure you will not enjoy all the benefits.
Lakini lazima nikuthibitishie wewe wa daraja la chini kabisa hautaweza kufaidi zile faida zote.
Listen to me.
Hebu nisikilize.
In the kingdom of God, it's not cheap.
Katika ufalme wa Mungu,
If you want to become a vessel of honor, desire to be gold, you're going to have to pay the price.
katika ufalme wa Mungu sio bei rahisi, sio chipu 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 chipu. Ukitaka kuwa chombo cha heshima lazima ulipe gharama ya heshima.
You have to pay the price.
Lazima ulipe gharama.
You have to be in here to seek the Lord.
Lazima uwepo nyumbani mwa Bwana hapa kumtafuta Bwana.
And that's why the Bible says in Proverbs,
Ndio maana Biblia inasema kitabu cha Methali, kupitia neno lako na ukweli na ukweli wa neno.
buy the truth. No, buy the truth.
Oh, nunua ukweli na usiuze kweli.
Kweli. And sell it not. So there is price to buy the truth.
Kwa hiyo huwa kuna gharama hata kuinunua kweli.
Listen, the Lord was just testing you
Kumbuka jamani, Bwana yuko na wajaribu.
because he wants to make you a vessel of honor.
Anataka kuwafanya kwa vyombo vya heshima.
I want to pray.
Nataka kuomba.
If it's okay, Pastor, I want everyone to come here
It's very much okay. Nataka kila mmoja wenu asimame aje hapa mbele.
because this is what the Lord told me.
Hiki ndicho Bwana alichoniambia. Kila mmoja njoo, kila mmoja njoo.
Yeah, Pastor Nnunu, I would want you to come on this side and Pastor Caroline to come on this side.
Wachungaji, naomba mje mjiunge hapa.
This is what the Lord told me.
Kila mtu, kila mtu, kila mtu, usibakie mtu kule.
He said, pray.
Bwana akaniambia omba
He said, pray that the spirit of pain will lift up completely.
kwamba roho ya uchungu na maumivu iondolewe.
Why?
Kwa nini?
Because I'm about to give them a new garment.
Kwa sababu niko sasa ninakaribia kuwapatia vazi jipya.
I'm changing their story.
Nabadilisha habari yao.
I'm changing it from shame to glory.
Nabadilisha habari yao kutoka aibu kwenda utukufu.
Now, you have to realize
Sasa lazima uelewe hiki.
the things of God can only be understood by faith.
Mambo ya Mungu yanaweza tu yakaeleweka katika imani.
So as Pastor and I pray,
Kwa hiyo mimi mchungaji, wakati tunawaombea na mchungaji David, nataka uamini.
I want you to believe. If there is any unforgiveness in you against somebody,
Kama ndani yako kuna hali fulani ya kushindwa kusamehe, mtu yote unashindwa kumsamehe, karibuni, karibuni.
just
Panga mstari, usiogope, karibu, panga mstari hapo kabisa.
I want you to let go.
Nataka uachilie huo uchungu au hiyo hali ya kutokusamehe.
And if you can't let go,
Na kama huwezi kuachilia,
I'll make sure I help you to let go.
nitapenda nikusaidie ili uweze kuachilia moyoni.
Because this is an important moment.
Kwa sababu huu ni wakati wa muhimu sana.
God wants to do something afresh.
Mungu anataka kufanya kitu kipya.
The fresh oil is coming upon you.
Mafuta mapya yanakuja juu yako.
I know it's hard to understand because you expect to see with your physical eyes.
Najua ni ngumu kuelewa kwa sababu unataka macho yako yaone kabisa hayo mafuta.
Listen, the word of God is life
Kumbuka neno la Bwana ni uzima na pia ni roho.
and His spirit. You will not see it unless He opens your eyes.
Hautaona kwa macho mpaka kufungue macho ya ndani.
So you have eyes that are called faith.
Kwa hiyo kuna macho fulani yanaitwaga imani.
So it is best for you to believe it.
Kwa hiyo ni vizuri sana uamini.
You remember when the angel went to stir up the water at the pool?
Unakumbuka malaika huyu alipotumwa kwenda kuyachafua au kuyatengeneza maji, kuyachanganya maji.
He was coming once only.
Alikuwa anakujaga mara moja tu kuyatibua maji.
If you miss the moment, it's settled.
Akiyatibua alafu wewe ukashindwa kufika wakati unaofaa, basi umepoteza.
So some moments they only come once.
Kwa hiyo kuna nyakati zingine mambo mengi yanakujaga mara moja tu.
Don't look at me and say, we know him.
Usiniangalie ukasema kwamba huyu tunamjua.
No, it's not me who is speaking right now.
Sio mimi ninayezungumza sasa hii.
I want you to hear the voice of God.
Nataka uisikie sauti ya Mungu.
That is my cry.
Mimi ndo nachokililia hicho.
Don't even think I was here today.
Usidhani wala usinifikiri kwamba mimi ndo nilikuwa hapa leo.
Because I know that Jesus is here.
Kwa sababu najua Yesu yupo hapa.
You may not see him, but he's here.
Unaweza usimwone lakini yuko hapa.
And his angels are all over.
Na malaika zake kila mahali wako hapa.
Because the Bible says they are ministering spirits.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba wako roho na manabii, wako roho na malaika wanaohudumu.
And they are sent for me and you.
Na wametumwa kwa ajili yako wewe na mimi.
So they are here right now.
Kwa hiyo wapo hapa saa hii.
So I want you to begin to pray.
Nataka uanze kuomba.
Don't be quiet. Close your eyes and pray.
Usikae kimya, usikae, funika macho yako, funika macho yako.
Don't worry about your neighbor.
Funika macho yako, usimwangalie jirani yako, funika macho yako, anza kuomba, anza tu kuomba, anza kuomba.
Just keep praying. And we are all going to pray. The four of us are going to pray.
Wote tunakwenda kuomba. Wote tunakwenda kuomba, wote tunakwenda kuomba.
Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, I thank you for the grace and the mercy that you have released upon your children tonight. I thank you for the goodness of the Lord, and I thank you for the word that you have put through my mouth towards them. Holy Spirit, I ask you to begin to